Tumezoea kumwona Freddy Vunjabei akiwa anafanya biashara za nguo, of course katika mikoa tofauti tofauti. Amefungua matawi yake ya nguo zake ambazo anakuwa anaziuza. And of course ni mmoja kati ya wafanyabiashara ambao wanauza nguo kwa bei ya chini sana, ndio maana anajiita Freddy Vunjabei, yani nguo zake zinakuwa zinapatikana kwa bei rahisi sana. Of course amezidedicate pia kwa watu ambao wako hali ya chini, lakini pia watu ambao wana ule uwezo wa kuafford nguo kwa bei rahisi sana. So hivyo ni vitu ambavyo anavifanya Freddy Vunjabei. Sasa siku ya jana, of course usiku, Freddy Vunjabei aliweza kuposti video na picha ambazo zimemuonyesha yupo katika biashara yake nyingine ambayo watu wengi sana hawajazoea kumuona Freddy Vunjabei anafanya kitu kama hiko. And of course kupitia Instagram yake ameandika caption, amesema kwamba mgomo umeisha, leo nimepita kwenye kampuni yetu ya usambazaji wa dawa za binadamu Pharmacy hapa Kariakoo kuhakikisha milango ipo wazi, tufanye kazi sasa. Ikumbukwe chawa hamuwezi kuokota dawa, tunauza jumla peke yake. Of course chawa, I think alikuwa anazungumzia wakina Baba Levo. So Baba Levo baada ya kuiona ile video ya Freddy akizungumzia swala la mgomo ule wa Kariakoo, of course aliweza kuongea vitu vingi sana, na Freddy alikuja kumjibu pia kupitia akaunti yake kwenye comment, pia alikuja kumjibu swala ambalo Baba Levo alilizungumzia. Sasa Freddy of course ameonekana kuingia kwenye biashara nyingine kabisa, biashara ya pharmacy. Of course hii ndio biashara ya duka la madawa ya binadamu na vitu kama hivyo. So watu wengi sana wamejiuliza kwamba hizi biashara zinakuwa zinafunguliwa na watu ambao wanakuwa wana degree labda certificate ya mambo ya udokta, unesi na vitu kama hivyo. So kwa Freddy iko vipi? Watu wengi sana wamekuja kujiuliza hapo, lakini kuna watu ambao wamekuja kucomment kuhusiana na hii post ambayo amekuja kuiweka hapa. Freddy Vunjabei Mwijaku amekuja kuandika kwamba kuna pahala utafika zenu utakuwa rais wa heshima wa Simba soon. Freddy Vunjabei akaja kumtaji hapa. Of course watu wengine pia amekuja kucomment hapa. Huyu amekuja kuandika kwamba uwekezaji mzuri bro, hapo inakupasa upate marketing officer wazuri, price iwe nzuri na huduma bora kutoka kwa watumishi hapo Pharmacy, good customer care service, you will enjoy the pharmaceutical business. Watu wengi sana wamekuja kucomment hapa. Huyu amekuja kuandika we jamaa genius, jana umepewa nafasi kidogo tu umeongea point alafu ukafanya na marketing hapo hapo, leo ndo umekill kabisa yani. Mwingine amekuja kuandika ama ameandika njia yako ni kali sana, kaja kumjibu ku mno. Huyu alikuwa ni Beka Mipango. Mr Poaz kaja kumjibu akasema hii ni Vunjabei vaccine inatoka lini? Watu wengi sana wamekuja kucomment hapa. So hii ni funzo pia kwa wafanyabiashara, of course, kuto kubase na biashara ya aina moja, kufanya biashara nyingi zaidi ambazo zitakuwa zina uwezo wa kukuingizia pesa na vitu kama hivyo. So huyo ni Freddy Vunjabei ambaye ameamua kuweka hadharani biashara yake nyingine ambayo anaifanya. Hii ni biashara ya duka la madawa and of course ni biashara pia ya pharmacy, ukiachana na biashara ambazo amekuwa akizifanya za nguo, lakini amekuwa akiingia kufanya kazi na timu mbalimbali za mpira wa miguu kudhamini zile jezi, ndio anakuwa mtengenezaji mkuu. Of course tuliona akifanya kwa timu ya kule Iringa, of course ambayo imeshuka daraja, lakini sasa hivi ni mtu ambaye anazitengeneza zile jezi za timu ya Simba Sports Club. So ni moja kati ya wapambanaji wazuri sana. Na speaking of Freddy Vunjabei, siku ya juzi of course kwenye ule mgomo wa wafanyabiashara alipewa nafasi ya kuongea, aliongea vitu vingi sana and of course aliongea fact sana, alipewa time ya kuongea, akaweka marketing pale pale, ni namna gani watu wanaweza kusave pesa na vitu kama hivyo. So huyo ni Freddy Vunjabei ambaye watu wengi sana wamekuwa wakimkubali kutokana na vitu ambavyo anavifanya, lakini pia ni kaka wa mtandaoni wa Amber Lulu, of course amekuwa akimtaja pia kama kaka yake ambaye anamuelewa sana. So Freddy Vunjabei ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwainua vijana wengi sana na akiwasaidia pale wanapokuwa wako na hali ambayo haieleweki na vitu kama hivyo. Tumeona akamsaidia Whozu mpaka kufikia pale ambapo alipo, lakini Amber Lulu akamsaidia watu wengi sana, ni owner wa Too Much Money. Huyo ni Freddy Vunjabei ambaye Mshikaji kajipata kinoma noma na biashara yake ambayo ameamua kuionyesha hadharani, biashara ya duka la madawa. Wewe pia unaweza ukaweka comment yako hapo ukaniambia unalichukuliaje swala la Freddy Vunjabei pia kuwa na biashara ya duka la madawa. Of course tumezoea kumuona Freddy Vunjabei kwenye masuala ya nguo na vitu kama hivyo, zile nguo ambazo zinakuwa ziko kwenye bei rahisi, ndo huko ambako tumezoea kumuona Freddy Vunjabei, lakini siku ya leo amekuja kutuonyesha jipya tena kwamba yeye ana uwezo wa kufanya biashara nyingine pia tofauti na nguo ambazo anazifanya. And of course hapo ni duka la pharmacy ambayo lipo pale Kariakoo. Unaweza ukaniachia ujumbe wako hapo kwenye sema comment zetu kuweza kwenda sawa. Hii ni The TV, endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, chao chao. Kuja kucomment hapa. So hii ni funzo pia kwa wafanyabiashara, of course, kuto kubase na biashara ya aina moja, kufanya biashara nyingi zaidi ambazo zitakuwa zina uwezo wa kukuingizia pesa na vitu kama hivyo. So huyo ni Freddy Vunjabei ambaye ameamua kuweka hadharani biashara yake nyingine ambayo anaifanya. Hii ni biashara ya duka la madawa and of course ni biashara pia ya pharmacy, ukiachana na biashara ambazo amekuwa akizifanya za nguo, lakini amekuwa akiingia kufanya kazi na timu mbalimbali za mpira wa miguu kudhamini zile jezi, ndio anakuwa mtengenezaji mkuu. Of course tuliona akifanya kwa timu ya kule Iringa, of course ambayo imeshuka daraja, lakini sasa hivi ni mtu ambaye anazitengeneza zile jezi za timu ya Simba Sports Club. So ni moja kati ya wapambanaji wazuri sana. Na speaking of Freddy Vunjabei, siku ya juzi of course kwenye ule mgomo wa wafanyabiashara alipewa nafasi ya kuongea, aliongea vitu vingi sana and of course aliongea fact sana, alipewa time ya kuongea, akaweka marketing pale pale ni namna gani watu wanaweza kusave pesa na vitu kama hivyo. So huyo ni Freddy Vunjabei ambaye watu wengi sana wamekuwa wakimkubali kutokana na vitu ambavyo anavifanya, lakini pia ni kaka wa mtandaoni wa Amber Lulu. Of course amekuwa akimtaja pia kama kaka yake ambaye anamuelewa sana. So Freddy Vunjabei ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwainua vijana wengi sana na akiwasaidia pale wanapokuwa wako na hali ambayo haieleweki na vitu kama hivyo. Tumeona akamsaidia Whozu mpaka kufikia pale ambapo alipo, lakini Amber Lulu akamsaidia watu wengi sana, ni owner wa Too Much Money. Huyo ni Freddy Vunjabei ambaye mshikaji kajipata kinoma noma na biashara yake ambayo ameamua kuionyesha hadharani, biashara ya duka la madawa. Wewe pia unaweza ukaweka comment yako hapo ukaniambia unalichukuliaje swala la Freddy Vunjabei pia kuwa na biashara ya duka la madawa. Of course tumezoea kumuona Freddy Vunjabei kwenye masuala ya nguo na vitu kama hivyo, zile nguo ambazo zinakuwa ziko kwenye bei rahisi, ndo huko ambako tumezoea kumuona Freddy Vunjabei, lakini siku ya leo amekuja kutuonyesha jipya tena kwamba yeye ana uwezo wa kufanya biashara nyingine pia tofauti na nguo ambazo anazifanya. And of course hapo ni duka la pharmacy ambayo lipo pale Kariakoo. Unaweza ukaniachia ujumbe wako hapo kwenye sema comment zetu kuweza kwenda sawa. Hii ni The TV, endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, chao chao.